Akiwasilisha taarifa ya kamati ya bunge ya bajeti kuhusu hali ya uchumi wa taifa na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2014/2015, mwenyekiti wa kamati ya bajeti Mheshimiwa Andrew Chenge amesema tatizo la kutosimamiwa kwa umakini kwa matumizi ya serikali kumesababisha kuongezeka kwa matumizi kila mwaka na malimbikizo ya madeni kutoka bilioni 611.4 hadi trilioni 2.09 kutokana na kutolipwa katika bajeti ya kila mwaka.
Kamati katika uchambuzi wa bajeti ya serikali ya mwaka 2014/15 imebaini kuwa kuna tatizo la msingi kutokea siku ya kwanza bajeti itakapoanza kutekelezwa kwenye upande wa matumizi kama ifuatavyo. Moja, deni la taifa ni shilingi trilioni 4.350.354 sawa na asilimia 21.93 ya bajeti yote. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na serikali kuahidi kwamba itazingatia ushauri uliotolewa na kamati pamoja na bunge lako kuhusu usimamizi na nidhamu ya matumizi, bado hakuna mabadiliko ya kuonyesha ushauri wa kamati.
Msemaji mkuu wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Esther Matiko akiwasilisha taarifa ya kambi ya upinzani kuhusu mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2014/2015 amesema mpaka sasa serikali haijawa na uhalisia wa bajeti yenye lengo la kupunguza umaskini kwa Watanzania yenye mtazamo wa kuwawezesha watu masikini, wajasiriamali na walaji.
Hoja kubwa ya kujiuliza ni kwa nini kama mipango mizuri tunayo na wataalamu tunao, mambo hayaendi kama tunavyotarajia. Tatizo la msingi hapa ni kuwa nchi zilizoendelea kiuchumi, nchi zilizoendelea uchumi ndio unatakiwa kuongoza mfumo wa siasa, lakini kwetu sisi siasa ndio inaongoza mfumo wa uchumi, kwa maana mipango yetu inapangwa kwa kuangalia zaidi matakwa ya kisiasa.
Kwa upande wake, msemaji mkuu wa kambi ya upinzani bungeni upande wa fedha Mheshimiwa James Mbatia amesema tarakimu zilizowasilishwa bungeni zimeonyesha kuwa serikali imeweka kipaumbele zaidi katika matumizi ya kawaida kuliko ya maendeleo na kutaka deni la taifa litenganishwe katika matumizi mengine yanayohusu mfuko mkuu wa hazina, hatua ambayo mpaka sasa serikali haijatoa ufafanuzi.
Kambi rasmi ya upinzani bungeni pia ilipendekeza kwa serikali iache kuchukua mikopo yenye masharti ya kibiashara. Badala yake vyanzo vya mapato vilivyopendekezwa vitokane na ili kuondokana na adha ya madeni ya ndani na ya nje. Pendekezo hili halijazingatiwa kwa sababu bajeti ya mwaka 2014/15 imeendelea kuonesha dira ya serikali kukopa fedha kwa kiwango cha riba za kibiashara.
Aidha, wakichangia mjadala wa bajeti kuu, baadhi ya wabunge wametaka serikali kuwekeza zaidi katika utafiti wa kila tatizo, huku wengine wakitupia lawama baadhi ya viongozi kwa serikali kutokuwa wabunifu katika kuongeza mapato, badala yake wameng'ang'ania vyanzo vile vile vya mapato vikiwemo juisi na soda.
Tunajadili bajeti. Bajeti ya pombe, bajeti ya soda, bajeti ya sigara, bajeti ya juisi, ambayo miaka yote ndio imebaki kuwa hiyo hiyo bajeti. Tumekuwa tukilalamika, lakini watu hawasikii, maana hawana namna yoyote, hawana ubunifu wowote nje ya huu hapa. Hapa tatizo sio vyanzo vya mapato wala bajeti ndogo. Tatizo ni uzembe kwenye serikali kwenye kukusanya mapato.
La kwanza kabisa tuhakikishe kabisa kwamba tunamwezesha mkulima. Mkulima akiwezeshwa akalima mazao ambayo yatatafutiwa soko na serikali. Mkulima alime kilimo cha kisasa. Mkulima apewe mbolea ya kisasa ambayo itamudu katika uzalishaji wa mazao yake, badala ya kulima kilimo cha ujima. Na naamini kwamba tunaweza tukajivuna kwamba hiyo ndoto tunaweza tukaifikia.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.